Ni kipindi gani bora kwa watu wawili wanaopendana kuyapa majaribio mapenzi yao? Mfano, kunapokuwa na mume na mke mathalan, tuchukue daraja ya kwanza, ambao ni mahusiano yajengwa katika mapenzi, sio? Tunapokuwa na ndugu, mtu na ndugu yake, mtu na rafiki yake. Sasa endelea, alakat zote za binadamu kati yao na wenzao, sawa kama fardi au sawa kama mujtama. Katika alakati zile ni kipindi gani cha majaribio bora kujaribu mapenzi? Sijui nimefahamika suala langu.
محمد وآل محمد.
Mimi nina maoni, pengine mtakubaliana na mimi na pengine mwaweza msikubaliane, lakini maoni yangu, hakuna fursa, hakuna wakati wa kuyajua mapenzi halisi na ya kweli kama kipindi cha kukosana na kukhtalifiana, wewe na unayempenda. Pale panapotokea, panapokuwa mambo yako sawa, mapenzi huwa yako sawa, yawe ni ya kweli yatakuwa sawa, yawe ni ya urongo yanakuwa sawa. Lakini munapogongana, munapokhtalifiana, pale sasa muamala wenu waonesha nyinyi mwapendana vipi ama hamupendani. Daraja ya pili kubwa zaidi, na kunapokuwa na wakati munapokhtalifiana, mmoja wenu akawa katika mauqi ya kumwadhibu mwingine, ya kumpunish, kama baba anapomwadhibu mtoto wake, kama mume mara nyingine anapochukua hatua fulani kwa nani? Kwa mkewe, kama kiongozi anapochukua hatua fulani kwa nani? Kwa wafuasi. Wakati ule wa iqab, wakati ule wa punishment, wakati ule ndipo panapodhihiri kama kweli kuna mapenzi ama hakuna. Makumbuka kile kiswa cha yule bwana alopelekwa katika qadhaa ya Amir al-Mu'minin na kukatoka uamuzi wa kukatwa mkono wake, na alipotoka katika mahakama damu zinamshuka, mkono umekatwa, huku amsifu Imam Ali. Watu wakastaajabu kwamba wewe wamsifu aliyekukata mkono. Hadha huwa alwala. Sasa Imam Ali atueleza daraja ya mahaba yake kwa Mwenyezi Mungu hayapo tu pale Mwenyezi Mungu anapokuneemesha, kwamba amwambia Mwenyezi Mungu hata kama halitakuwa hilo, ni maasumu huyu, kwamba siku ya Kiyama tukifikia wakati ikawa maamuzi yako wewe, fahabni, neno habni yani naftarid, sio tufaradhie, lau itakuwa fahabni, umeniingiza nini motoni. Mi shida yangu si moto, shida yangu si ile adhabu ya moto, shida yangu ni kwamba mapenzi yangu na wewe yatakuwa mbali. Shida yangu ni kukosa nini? Mapenzi yako. Fahabni sabartu ala adhabika fakaifa asbiru ala firaqika. Yaangalie mapenzi. Kisha amwambia wahabni sabartu ala harri narika fakaifa asbiru ani nadhari ila karamatik. Yani kwa ibara nyingine, alamul hubbi, Imam Ali ataka kutuambia alamul hubbi ni ashaddu na aqwa kuliko alamun nar. Nari ya nani? Naru jahannam, si nari hii ya kawaida. Yani utungu wa mapenzi alionao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.